Nimewamiss aki. Hope mko poa. Mi niko poa. I'm doing well. It's been a minute. The last time I was in a video on YouTube was in hospital, my labor and delivery, and then I left hospital. And thank you so much for the overwhelming messages, the congratulations, the love. It was just amazing, amazing. Otherwise, I am back. I am back with a bang. And I'm going to try, I'm not going to convince to what is it called? Promise you guys that it's going to be video after video after video, because right now I have another human being. Actually, amelala pale. I just want to do this real quick before I okay. Otherwise, let's get right into the video. Now, on today's video, today it's just a story time. Nataka kuwapigia story. Story, story, story come. Today I want to tell you guys a story that I have been wanting to tell, but I wasn't ready. Why? Kwa sababu guys, bado niko traumatized. Yani bado niko na trauma ingine. But oh well, it is well, ilipita. And here I am today, about to laugh about it. I want to tell you guys about my labor and delivery story. What happened, what went down. Kwa sababu kwa the video that you guys watched, hii video hapa, yes, it was just showing vitu zenye what at the moment, what was happening your time. Of course, singe express, singe explain how I was feeling at that time. Mi hata hiyo video, Jobrizi by the akishoot hiyo video, hata sikuwa na, I wasn't even focusing on him. Like, I didn't even care if he was there or not. But I watched the video after and I was like, thank God alishoot something. Hata mi naweza watch what went down. So now I want to tell you guys the real thing. What happened? How did I end up in hospital? And before that, make sure you have subscribed to this channel. We are on the road to 50,000 subscribers. Yes, 50K guys, 50K. We can get there. Sorry, I think niko 20 something. Tuko 20 something K. So in case you're watching this video, you're always enjoying my videos, but maybe umesahau ku click that subscribe button, please do so right now. Okay? So we welcomed our baby on the 8th of June 2022, a very beautiful day. We had a very beautiful baby who I did not produce alone. Without this person, hatungekuwa na baby Jasiri. So guys, help me welcome the newest father in town. Wapi nduru wewe? Ai.
Gari za Rongai, pwe, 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 pwe. Umuina.
Guys, Baba Jasiri.
Yes. It is a bit strange.
I know, right? Hata mimi sijazoea ati Mama Jasiri.
Yeah,
Oh my God.
Saa zingine nakaa hivi naangalia Jasiri nasema, wow. As in, you know the kampuni.
Kampuni ya Jobrizi.
It's a bit strange when you're say, you know, there's a time I was saying a dad to be, and then there was a excitement of about going, I'm going to be a dad. But then when you get there, you're like, I mean, it has happened.
You're now a dad.
I'm now a dad. Then kuna mtu anapiga nduru hapo in your name. As in all that. Iko na ka feeling fulani ni hard to explain, but still I enjoy it. It's one of the most amazing things that has ever happened, has I have ever happened in my life.
So babe, I invited you today to my channel so that we can share with our people, our online friends, about our labor and delivery story. Yes, we have a video about it. We have the whole, we covered a few details, but not everything that went down. So I just want us to give a story.
And also tell you guys what we did not allow you to see, because we intentionally not did not allow you guys to see, right?
Yeah.
There's a part to blur and
Usidhani ni YouTube yako ndio ilifanya hivyo. Ni sisi tulibla.
kuna watu walikuwa nadhani maybe their YouTube ilikuwa hivyo. Kuna wenye walicomplain, "Chacha, sasa part important ndio unaweka mchele mchele."
Wengine wakalaumu Jobrizi, kamera haikufanya vizuri. Hapana. It was intentional.
Jobrizi was there in 3D. By the way, Joe, unafanyanga nini na hizo videos?
Wanione kando.
Lipeni pesa mzuri tuiachilie.
I hope umezi delete. I hope umezi delete. Babe, I hope Joe amedelete hizo videos kwa simu yake.
Tutaonyesha Jasiri, Jasiri.
Wanaziwatchingi tuko nyumbani na Austin.
Tutaonyesha Jasiri. Unajua tunaenda kuwa na, by the way guys, I'm going to have a channel, me and Jasiri, Father Son Moments. Price and Jasiri. Yes.
Please, come on.
Without the murder. Aya.
Haya, let me tell you guys how it went down.
Where do we begin?
The day was 7th June 2022 on a Tuesday. So I wake up on Tuesday morning, and on this particular day, I'm supposed to go to Magic Designers to make my hair. And nitoe makucha zikuwe natural so that yani in preparation of baby, right? I was going to do braids and na nitoe my fake nails. So I wake up in the morning and I'm in pain. I'm in pain around 8 9. So naambia Price, "Babe, si feel poa. Una feel aje?" Na feel cramps. But na hizo cramps zilikuwa zinaniuma like ile cramps ile deadly, but zina last for like 5 minutes, alafu ina lost, nakaa like 40 minutes tena inakuja, nakaa 30 minutes tena ina lost, nakaa 40 minutes, ikaenda enda hivyo hadi ikafika around saa 8, bado na feel tu pain, hadi Price akasema he won't leave the house, atakaa na mimi so that ani monitor. But him, he was convinced it's nothing serious, it's just normal contractions.
Yeah, juu the other time we had the false labor. Tukakimbia OC tukidhani, hey, bana mtoto amekuja. So according to me nikizi time, naona these ones are too far off. Ni kigoogle, of which I know most of you will always do pia when you're in my situation. Naona hey, zikifika regularly at about below 5 minutes ndio nzito. Sasa hapo ndio nikuwe very careful. Alafu pia the fact that kuna kitu madaktari wanaita show. It's a show. If it's discharged, it's called a show. Ikikuwa discharged ndio nijue inaingia. Ni mtoto amefika.
Imagine.
You are in active labor.
So yeah, kufika around 2 o'clock I was like, this pain haiishi, inakuja na kulost, but it's not as bad, ni kama ya cramps ya periods, haikuwa mbaya sana. So but because I was so uncomfortable, mgongo, kiuno, I called Magic Designers, Emma, my friend. I called her and told her I won't be able to come to the salon today because I'm in pain yenye inakuja in intervals, so naweza kuja hapo salon and then nikuwe tu uncomfortable. Akaniambia, "It's okay, nikutumanishie watu kwa nyumba wakuja wakushuke?" Nikamwambia, "No, it's okay, tomorrow morning, acha niraukie kesho asubuhi." Akasema sawa. So we spent the entire afternoon, mi niko tu bedroom na rest and Price akicheza PS.
Kama ningedo nini? What else could I do?
Si unakaa na mimi kwa bedroom unani keep company anyway.
I knew that there was going to be that time. That time was coming one day. Because mtoi tulikuwa tunamngoja from around 16th. No, from around 10th kwenda mbele. So nilikuwa najua give or take, I have about a week.
Actually it was 16th. From 12th, any day from 12th.
Yeah, nilikuwa najua give or take. Na tushapita, tushaingia June, give or take niko na one extra week ya kufanya any other thing.
Yeah, and on this day it was 7.
Yeah.
So unajua tukienda hizo ma clinics, unapata leo inatuambia 12th, next time inatuambia due date ni 14th, next time 16th. So tulikuwa tunajua inachezea around your time. Na ujue tumetoka baby moon Monday 6th.
Oh yeah, by the way.
Tumetoka baby moon Monday, Tuesday ndio hii, I'm not feeling well.
So tukaspend the entire afternoon kwa nyumba. Kufika usiku around saa 3, nikaenda kushower, and then just to be fresh, because pia unajua pia I was sweating, I was tired, I was fatigued. Nikasema acha niingie kwa shower nipate kanguvu. Nikaoga na maji moto. By the way, someone told me that that also might have triggered, yeah.
Triggered everything. But we
I don't know, maybe you can tell us in the comment section.
Venye tulitoka nini iko baby moon. Ulianza kusema ati, "Now the baby can come. I'm so ready for the baby, I'm so relaxed." So ukajia, I think pia ulijieka mind yako yote, body yako yote ikaanza kurespond to, because you didn't even say it once. Tukitoka huko ulikuwa like, "Woohoo, mimi nimejienjoy. I'm so relaxed. Mtoto hata akitaka kuja hata sai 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 sai. Mimi nakucheki tu."
Nilijijinx.
Wewe ndio ulijifanya hivyo.
So nimeingia, nimeshower around saa 3 usiku, and then tuko na food kwa hao. Of course I didn't cook my last trimester. To be honest, I never cooked because I hated kukaranga hizo mafuta na nyanya na vitunguu. Hiyo smell ilikuwa inanibore hadi jirani alikuwa akipika nilikuwa nasikia kwenda kumgongea mlango nimwambia, "Ebu wacha kupika." So of course we ordered food. And then I had made tea.
Jirani mgani? Ule alikuwa chini ama kuna ni kama sijui, I think jirani yetu alikuwa chini ni Mswahili. Alikuwa na karanga.
Anapenda kupenda kupika mapilau, sijui nini, hizo chakula za Waswahili, anazipika what. Hey.
Anyway.
So I made tukakula and then now we are having tea. Now this is around saa 3:30 kwenda saa 4. We were watching TV and also someone else also told me pia hiyo chai nilikunywa also kinda triggered, because nilikunywa nini, drinking chocolate moto. Haya, tunakunywa chai, tunakunywa chai, nikasikia tu bo, like kitu imemwagika nikiwa nimekaa kwa sofa. He, nikaambia Price, "Babe, kuna kitu imemwagika." Kusimama kucheck, oh my God, guys, nikaona ki mucus na ilikuwa na blood. Tukaangaliana na Price. Babe, unakumbuka hiyo look? Tukaangaliana hivi, Price akaniambia, "Get your bags, tunaenda hosi." He, heart yangu ikaanza tu du, du, du.
You know when I saw hiyo nini nikakumbuka all that is what I was waiting for. Unajua unangoja kitu but you don't even know how it looks like. So venye ika happen nikaiona hivi, I was like, okay, so this is how it looks like.
Yeah.
It means we are in active labor. As in, no matter what happens, umtoi haizi kaa in the next 40, 48 hours lazima akuwe ametoka. We are now in active labor.
But babe, unakumbuka during the day I kept on telling you, "Babe, niko labor." Unaniambia hakuna.
Sasa zinaachana na 40 minutes, ingine inakaa 1 hour.
But you remember before tukikunywa chai, before hiyo kitu itoke, ilianza kureduce, ilifika 20 minutes.
Ilianza kureduce.
Hata nikiwa kwa bafu nikioga ulikuwa bado na time.
Ingia 10.
Ukisikia nime make sound like unaniambia 10 minutes, imekaa 10 minutes tena na time tena akisikia ananiambia, "Guy, babe, imefika 5 minutes."
Yeah, niko.
Hizo spaces za pain, kutokuwa na pain, hiyo ndio ulikuwa na time. Ulikuwa na time the pain ama ulikuwa na time kutokuwa na pain?
Yeah. Distance between, time between each. Hiyo. Time between pain.
Yeah, so ikakuwa after juu vile ilianza asubuhi ilikuwa 40 40 40 30 30 30 20 20, ikafika 10, so by the time tunakunywa chai usiku imefika 5 minutes, ikafika 3 minutes, si ndio?
Kuna time iligonga 3.
Kuna time iligonga 3 minutes, nakaa 3 minutes alafu pain inakuja.
But unajua at that time ilikuwa imekata, kuna time iligonga 10, ikarudi tena 40, ikarudi 5, ikarudi 30. Nikaona hizi nini ile tu. Hii mambo ya hii, tutakuwa sawa.
Sasa si mucus imetoka, Price ameniambia, "Go get your bags." Uzuri mi I had packed my bags like 2 weeks before.
Like immediately after my baby shower, I unwrapped my gifts and then I packed my hospital bag. You remember I did that video with them. I did that video with you guys. Sijui kama umeiwatch. If you haven't watched it, go and watch it. I packed my hospital bag. So my bag was ready na bag ya mtoi pia it was ready. I'm just anything ni tu kupick na kutoka. So Price immediately calls Dr. Nyamu.
And I called Dr. Nyamu. I called Dr. Nyamu nikamexplain what has happened. Akaniambia amepigia nurse, and then the next person to call was Jeff. Jeff akauliza, "Do you guys need an ambulance?" And nikamwambia, not necessarily, hatuko ati Vibaya, ni venye tu tumenotice imekam hiyo nini imetoka, na doc anasema iko we can go to the hospital, they're ready for us, because that means she's now in active labor, but bado hiyo nini haikuwa imeanza kukua, pain haikuwa imeanza kuwa mbaya, so it's something we can just go.
Vibaya.
Tukaambia, "Are you sure you don't need an ambulance?" Sema, "We are sure. In case of anything along the way, mtupigie, the ambulance can meet you halfway."
Halfway, And also me, I was also in communication with my friend called Jenny.
Yeah.
She's a nurse. And Jenny has, by the way, shout out to you, Jenny. She has been so helpful throughout my pregnancy because she's a very good nurse and she deals with pregnant women almost in her day-to-day life, in her job. So anything small, nilikuwa hata nikinotice anything small, she was always a phone call away. So during the day, I'd update her. So when I told her that the mucus thing imetoka, she told me, "Now, babe, run to hospital." So Price akiongea na Dr. Nyamu, I was also in communication with the nurse and also my sister. So I called my sister and nikamwambia, "Aki Jenny, kumehappen hivi." Oh, my sister is also called Jenny. The nurse is Jenny and my big sister is also Jenny. So I also call my sister, namwambia, "Aki, kumehappen hivi na hivi na hivi." Ananiambia, "Guy, unazaa." I'm like, "You're not helping." Ati, "Sawa, wenda hosi usikie kenye unaambiwa. If the baby is coming, make sure muniambie nikuje, nitoke home nikuje." Nikamwambia sawa. So we get to the car. Tukiwa sasa ndani ya gari, me, I'm so scared, I'm even shaking. Unakumbuka? Nilikuwa tu hivi. The only thing I was doing was saying a prayer in my heart because I was scared. I was scared. I didn't know what to expect. Sa ndio hii, of course mi nimekuwa nikijikaza throughout the 9 months. I'm like, "Ah, tazaa, tazaa." But now here is the day and I don't know how it's going to go. I don't know what is coming. Mtu anazaa aje? You know? So I am so scared. I am just praying. I am shaking. Price is just holding my hand like this. Ananiambia, "You'll push through. Tutarudi home na mtoi. Just think about that."
By the ukweli, that's what I was thinking about, as in, like I said before, I knew in the next, doesn't matter how long, what I know is that in the end, this baby is actually coming because we are already in active labor. So najua liwe liwalo, mtoi nini, and by then we had not even discussed about CS and normal. We had preferred normal, but the conversations around it, we were still having conversations around it. Tulikuwa najua bado tuko na one week to decide kama tuna
We decide. Hatuko tumedecide by the car tunaenda normal ama CS.
ama CS.
Because mimi nataka kwa deep down nataka kwenda normal. Even my mom and Mama Price wanani advise, just go for normal. Normal is the best. Even the doctor, of course, ananiambia normal. Si ati CS ni mbaya. By the way, watu wa CS, don't get me wrong. But because I didn't have any health complications, I was fit, I was okay. You see, like I was very okay. Hata Dr. Nyamu was like, "You know what, you're fine. So if you want to go for CS, that is your personal choice. But if you ask me as a doctor, I'll just tell you, go the normal way." But me deep down nilikuwa naogopa, like how do I even push?
Kupush ni nini? Mtu push nini?
Alafu hizo videos, sijui mbona nilikuwa na watching hizo videos. Nilikuwa na watch hizo videos mob on YouTube. Naona wamama wanapush, wanalia, wako tu. I'm like, aki me, hao wako tu ligi yao. Me, I don't think I am ready for this. I can't do this. So I was so timid. I had not made that decision.
So tukafika hosi. Kufika hosi, the pains are not that bad. Ni tu ile bado ile inaachana 5 minutes narudi, inaachana 5 minutes narudi. The moment we got to hospital, Komarock are so responsive. Yeah, they are quick to respond. So tukapatana na nurse already anatungoja cause already ashakuwa informed that we are coming, because you know we had talked to doc. So tumefika hosi. First thing, nurse amenipeleka straight to the delivery room. Kufanya nini? Kucheck dilation. One thing I hated, guys. Oh my God, if you are, hey, kama umewatch jo unacheka nini?
Hey, dilation nilikuwa naona.
If you know what dilation is,
Kucheck dilation.
if you have gone through it, you know what I'm talking about. Dilation ni wanaingiza kidole, in fact vidole viwili huko chini hivi. Let me tell you, si ile pleasure yenye mnajuanga ati, sorry, the disclaimer. If you have your baby there and you're watching, I'm sorry. Si ni wanaingiza hivi alafu wanapeleka hivi, wanatafuta.
Tafuta cervix.
Oh my God. This is why I wasn't ready to do this video. Akikai nikikumbuka, oh my God.
Tafuta cervix. Cervix, by what we know, cervix ni chungu huko. So wanapima how nini ume, how the cervix, because when the baby is almost coming, the cervix inafaa ku
Open. Acha nikwambie, I hated that thing. Nilikuwa of course nimeambiwa before na watu wame experience, ananiambia labor delivery si mbaya, but highlights the bad things inakwanga, especially kucheck your dilation. It is so painful and it is so uncomfortable. Like it is so kai, hiyo kitu ni mbaya. If you're pregnant and you're looking forward to normal delivery, pole, sikushtui, but it's just the reality.
We are just preparing you.
It's just the reality.
Yo.
According to my experience, me, I'm talking according to my experience, it was the discomfort and the pain. I wasn't looking forward to it. Na unajua nilishafanyiwa when we had false labor. So I had an experience.
So
So vile niliambiwa, vile nilikuwa na false labor, that was like two weeks before. Na ilipatanga kama I was with my friend, size 8, tulikuwa pamoja. She's the one who rushed me to Komarock, and then Price akatujoin. And then wakanipima, wakapata nime open, but
kadogo.
kadogo tu, wakaniambia you just go home, it's not that, it's because you're already full term. And then so now here we are 2 weeks later. Kai, aki ameamka.
Yako story zake.
Sikia tumbo yangu. So ni mtoi ana move move. So
Nasema paka makeup nakaa mzuri. Kasupusupu.
asante, aki nimejiachilia kwa nyumba hizi few weeks na mtoi, nikasema hapana, leo lazima nikae vizuri.
Nakaa vizuri. Bado nakaanga poa, usijali.
Thank you. So kuchekiwa niko 2 centimeters. Na Joseo doc amesema wasiniachilie, I'm going to stay in hospital until mtoi akuje. So nauliza nafaa kudilate hadi 10. I'm like, oh my God. So ni hivyo, like I'm going to have this pain hadi nikufike 10 centimeters. Okay, fine. Oops. Sorry. So after dilation, I went back to the room, to another room. They got us in Komarock, kuna the delivery room place mtu anaza, na kuna the labor room. So I went to the labor room, nikatulia, nikaletewa food, but sikuwa nasikia kula cause I was nauseated. Jobrizi akakula. Sasa nikapelekwa kwa the labor room kutulia. So the labor became intense. Now imefika around saa 5, tunaelekea midnight. Sa kufika midnight tukaenda scan. Dr. Nyamo akatuambia we go for the scan. He's not in hospital yet, alikuwa ashaenda home. Of course it's at night, so he's not in hospital, but we are in communication. So tukaenda scan kwa the scan room. He, only to realize mtoi ako na umbilical cord around the neck. I was like, now what are these? Honestly, sasa hii ni nini?
Where do we even begin? So the doc mwenye ako kwa scan, he's like, "Hey, when this happens, of course it's CS. You have to go for CS." I'm like, "Hey, now what is this?" I call my mom. I'm like, "Mami, tumeambiwa mtoi ako na umbilical cord kwa shingo." My mom is just, "It's okay, it's okay. Hata wewe sijui ndugu yako alikuwa na cord, sijui alikuwa amekaaje kwa tumbo, nini nini." But you know, saa hizo scan inaonyesha mtoi ashateremka, ako in position vizuri, but the cord is around the neck. So we tell doc, so tumeonyeshwa mtoi ako hivi na hivi na hivi. Doc akasema, "Of course we will opt for CS considering the situation, but mimi as a doctor nimezalisha watu na cord kwa shingo before, as long as si ile risky situation, it's not tight. So mimi nazalisha na hiyo cord kwa shingo, but nyinyi as the parents, make the decision. Are you going for CS or are you going to push with the cord?" So we go back to the labor room, tuko tu mimi na Price. Oh, before sasa hiyo, after tumetoka scan, Price calls Jobrizi, "Joe, uko wapi?" Kwa kitanda. "Amka, amka, amka, ndo mtoi, ndo mtoi." Jobrizi mbio teke teke na makamera, content, content. So he's there with the cameras and all, and mi niko kwa room. I'm thinking, I'm just thinking, number one, the cord is on the neck. Number two, I'm scared of pushing. Am I going to do this? So there was this nurse, she was so nice to me. Alikuwa anaitwa Veronica ama alikuwa anaitwa nani? But she was so nice. She was so sweet. She was so motherly. Ai. But then, if mi nasikianga mastori za manurses, uongo, sijui ati, oh, yani wakali. No, me, I got the sweetest, the best nurses at Komarock Modern Healthcare. They are so calm, they are so warm, they are so friendly. So kulikuwa na nurse alikuwa ananishughulikia. I asked that nurse so many questions. Ni uchungu? Nini itafanyika? Nini itafanyika? Nitararuka? Nini itafanyika? Ananiambia, "Labor, ukweli mi sitakudanganya, labor ni uchungu, but just experience it on your own. Kila mtu ako na experience yake." So I decide, no, Praise comes to the room and then we have a conversation. Praise akaniuliza, "Babe, tumedecide ni normal ama ni CS?" Nikamwambia, "Babe, mi nataka kwenda normal. If doc amesema we can push with the umbilical cord, nataka kwenda normal, lakini naogopa." Akaniambia, "Babe, God will give you grace. Just don't think about it, the fear part of it. Just think about it as I'm pushing and I'm getting my baby. Like I'm doing it to hold my baby." Nikafikiria, I just said a prayer. Nikasema, "Heavenly Father, you know my heart desire. My desire is to push, to go for the normal delivery and have my baby safe and sound. I'm just asking you to be there. Just be there. And your Holy Spirit akue tu hapo." Like, I just said a prayer and immediately I said amen. Nurse akaingia na form. I need the father to fill in the form, and so I need your answer. Are you doing CS or are you doing normal delivery? So that in case you're doing CS, I schedule you for tomorrow. If we're doing normal, we start preparing the delivery room for you, because wewe vile nakuona, it's any time from now. Nikamwambia nurse, "We are doing normal delivery. Is that your final decision?" "Yes." "Okay, good." Price akaenda aka fill in some forms, mi nimebaki kwa room. So bado ile labor, ile pain inakuja na kuenda, inakuja na kuenda. So ikafika around 12:30, then the nurse akaniambia, "So I'm going to induce you so that it quickens the process. If we don't do that, you're going to labor for long." So we go to the delivery room, and that is another, oh, mnakumbuka niliwaambia ile ya kuingizwa kidole hivi? Sasa Naingizwa dawa. I think ilikuwa dawa mbili. Na insertiwa dawa uko chini. Nikaambiwa hiyo it's not meant to kick off the labor. Sasa ndo ikuje vizuri. I'm telling you, after niliekwa hiyo dawa, sikia tumbo yangu. After niliekwa hiyo dawa, hey, now ndo we have officially begun the labor. Nakwambia it was painful. It was so painful. I can't explain. Nilikuwa nasikia ni kama navunjwa vunjwa, ninakatwa all area. Yani that shit was painful. What? Hata sitaki kukumbuka, nikikumbukanga nakuanga na trauma. Oh my God. That labor was painful. So that is like 1 o'clock, 1 a.m. Nimeleba from 1. Hata nilikuwa nasikia usingizi nakuja. Nikienda tu hivi kufunga macho, the pain becomes more and more intense. So Price alikuwa ananisugua mgongo. I don't even know if it was helping, but nilikuwa nasikia tu ni kama ananisoothe. Anani nini tu mgongo, anani. Alafu Price, bebe bukuja. Price alikuwa ana nini, si huyu ni mimi. Ananisugua mgongo na kwa hivi. Nikimwona akidoze, nina jam, namwambia, so unalala? So unalala mimi nikiumia, nikisikia uchungu, he? Unalala nikisikia uchungu? Hey, hey.
Sikuwa nimelala, I think for there was something I was doing.
Ulikuwa gig ama the previous night?
That after a baby moon, there's some, I think I had a gig somewhere there.
Yeah, you did an event.
So sikuwa nimelala poa, unaona. Na saa zile ningelala, ujinga yangu ati nimekaa kwa nyumba nacheza PS nikingoja kusikia leba za watu nikizitime. So I didn't think of it ati ningelala. Wapi? So I was sleepy. I was so sleepy yani.
But babe, what are you feeling my pain?
Sana. Sana. Sasa unajua there's nothing I can do. Nothing. As in completely nothing I could do. Hata hospitali haiwezi kupatia painkiller. Wanasema if they give you painkillers, they're knocking off labor. And that will mean if it's a process we've chosen to go through, we have to go through it. Unaona?
But it was painful. It was painful. What? Me, I'll say how I felt. I felt bad. I felt I was just praying. The best I could do was pray in my heart. Yani I kept on praying and praying, just asking God to give me strength to endure that pain. And then I requested Price to put for me worship music. So Jobriza alinieka worship kwa laptop yake. So I was just listening to music, to worship, and nilikuwa na feel nika inanituliza moyo. And then your time, same time, Joe ananishoot. And I'm like, kuna time hata nilifukuza Joe, nakumbuka nikikufukuza mbele yangu. Kuna time nilimwambia toka hapa na hiyo kamera yako. Don't shoot. Then Price is like, just, you'll thank me later. Just let him shoot. So me at time, not even, I don't even care about Joe being there. Joe kazi yake ilikuwa tu kukula food naletewa kwa hiyo room the whole time. Ndio hizi fruits, nikigeuka hakuna fruits. Ndio hii chai, nikigeuka hakuna chai. Joe na Price wakiwa wawili.
But we needed strength kusugua bana. Eh?
Na Joe alikuwa anasugua nini?
Oh, alikuwa tu kwenye cameras.
In fact, Joe kuna time alienda kalala kwa kiti.
Kwa hiyo room tulikuwa hapo chini, eh?
Yeah. So yeah, ikafika the night went with the pain, the hard times, naambiwa nijaribu kuzunguka, I can't, natapika. The dawa yenye niliweka huko chini ilikuwa inanifanya na puke, na feel weak. Nilikuwa na feel ni kama unacheki vile nguo inakamuliwangwa hivi maji itoke ikifuliwa hivi. Nilikuwa na feel hapa yangu, waist yangu inafanywa hivi. Yani that pain I cannot explain. Wanasema it is like bones za mwanaume kuvunjwa 50 times. Can you stand that pain? Respect me, respect your mother.
I respect all women.
Respect all women.
I respect them. I respect them. Hiyo naye najua. As in vitu nilikuwa najionea hapo juu. I'm trying to imagine Cervix kufunguka. As in, that's something else. Because hata ile dawa uliekewa, kenye nilikuwa nasikia ni ati sijui it's softening the nini huko chini ndio ikuwe ready. I can only imagine. Acha niweke hii side.
Oye baba. Sasa imefika 6 a.m. Throughout hatujalala. 1, 2, 3, 4, 5, 6. And the doctor told me, Dr. Nyamu aliniambia by tomorrow saa 6 mchana utakuwa na mtoto wako. So me I'm imagining, unampea maziwa? So me I'm imagining nataka kusikia uchungu hadi kesho saa 6 ya usiku. But it is well. It shall be well. So kufika 6 a.m., Dr. Nyamu comes in to the hospital and he takes me straight to the delivery room to check the dilation again. Now this time si nurse ananifanya, ni Dr. Nyamu. I go, open my legs and then akaingiza. But this one, this time round, it was more painful. Like it was, huh? Mi sijui. Hadi nilikuwa nashindwa doc anafanya nini huko chini? It's so painful. Doc akaniambia uko 4 centimeters. Imagine it is 6 a.m. na naambiwa, that was 4 a.m. Doc aliingia 4 o'clock asubuhi. Ananiambia niko 4 centimeters. Yani nimeleba all that na bado niko 4 centimeters and I'm supposed to fikisha 10. Nimeanza kuchoka. Akaniambia I'll come back after 2 hours and check the progress. And he did come back after 2 hours. He came at 6 a.m. to check again. So now when he checked, no, actually at 4 a.m. he only checked the dilation and it wasn't as painful. Now this ya 6 a.m. ndo ilikuwa mbaya. Ndo hii nilikuwa najiuliza doc anadu nini, because it was so so painful. Kutoka hapo he tells me niko 6 centimeters. Kutoka kwa bed naona maji imejaa hapo chini na damu, and I'm asking, kwani hii ni nini? Ndo Price ananiambia ame break maji. I'm like, what the? Doc ame break maji. Aje? He didn't tell me. And then Price is like, he was not supposed to tell you. Ungepiga nduru. And then at that time also, let me tell you, that same time, ana break maji. It was painful. So, si nimepanua miguu, mi nafunga. Like nina resist. Hadi ananiambia, Diana, and then you know Dr. Nyamu is a very calm doctor. Like to him, it's not a big deal like vile sisi tunaiput. He was so calm, so relaxed, so friendly and warm. Ananiambia, Diana, relax miguu, relax miguu, angusha miguu, angusha miguu, usikaze, kwa nini unakaza? If you're going to make this process hard for me. So when we finished, akaniambia ati even though vile utakaza tukipush, unajua utaumiza mtoto. Now when he told me that, I became even more scared. I was like, sasa naogopa kupush. Again, number 2, doc ashaniambia mi nasumbua cause ninafunga miguu, ninakaza mapaja to lock my legs. Then Price anakuwa mkali. Then he's like, unajua ukifanya hivyo time ya kupush utaua mtoto. Do you want to kill your own baby? I'm like, stop telling me that. You're making me feel worse. So, alafu that time usiku ilipata kama kina Baha nikileba hiyo time ilipata kama kina Baha na DK were in the hospital and Manu.
Ni kweli.
So wanakuja wananiambia and Teddy B.
Plus TDB.
So unazaa eh? Aki walikuwa na make fun hapo. I'm like, Aki babe, just tell these people to leave. Tell these people to go. Imagine. Aki walikuwa wana shout, wananifanya uko leba eh? Wanaambia Price, mama anazaa eh?
Yaani wachokozi.
Aki walikuwa wachokozi. I think Heavy was sick that day. Heaven was sick, so kina Baha were in hospital. So pia walikuwa hapo chini. I don't even know what Baha was doing hapo chini kwa ama we share the reception with the
Kwa nurse. Hapo kwa nurses, hiyo ndio place ya nurse station, so it was coming for something, yeah.
Oh, that was the nurse station. Eh?
Chacha, unazaa? Okay, right now it's funny, but hiyo time walikuwa wanani irritate. They were so irritating. So imefika 6 a.m., doc akasema nipewe sijui a nutritionist akakuja ati kuuliza if I'll have anything. Me, I'm like, me, I can't eat anything because na puke. If I hata nikikunywa maji na puke. So he Yeah, he's called Jesse.
The guy called Jesse.
He's a nice guy. He's a nice guy.
Yeah.
If kama unaenda Komarock, you know him. He's the nutritionist there. He takes care of the meals and everything. He's so nice.
I don't know why Jobrizi comment about him. Na Jobrizi was a benefactor. A benefactor ama beneficiary.
Aki Joe alikula.
Alikuwa anakula. Unajua, so we are there trying to figure out what you can eat because you need strength for that final time. Everything we are suggesting, it is coming. Inakuja, but haukuli.
Eh, sikuli.
Hatuwezi rudisha.
Na hawezi rudisha.
Aki Joe wewe.
Jobrizi amefanya hivi.
Cheki kulikuwa hadi na grapes. Alafu wacha nikwambie Joe ndo ujue ni mjinga. Joe anakuja na plate ya ilikuwa grapes ama ilikuwa nini?
Kulikuwa na grapes, kulikuwa na nuts, kulikuwa na nini, machungwa pia
Machungwa.
Cheki Joe ananikujia kwa kitanda.
zilikuja.
Ati kula hata kidogo. Kula hata kidogo. Kula, jaribu, jaribu kule. Unajua unahitaji nguvu ukienda kupush. Nikamwambia siwezi kula Joe, siwezi. Unajua aliniambia nini? Sawa.
Si anatoa guilt.
Cheki, cheki, next thing naona kama ameenda. I'm like, hey.
Hiyo ni guilt alikuwa anatoa.
Sasa tungedo what?
Hey. Kulikuwa hadi na mabika, I think.
Yes, kuja hivyo pamoja.
Na apple. Nikasema tu sawa. So Jesse bought me the maziwa, ile box kubwa. Sijui ilikuwa inaitwa maziwa gani? It wasn't the normal milk.
Akasema itatusaidia if you manage to take it, itakusaidia kupata nguvu kidogo.
Itanisaidia na nguvu kiasi. So yeah, tukaleba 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 kucheck, nikachekiwa at around 10 mchana. Kucheck niko 8 centimeters. Nikaambia huyo nurse sasa Vin, anaitwa Vin?
Vein.
Ven. Nikamwambia, "Ah, fanyeni hivi. Nizalisheni na hiyo 8 centimeters." Ananiambia ati hatuwezi.
You know, at that time, actually what happens is, doc tumejua kuna wasee kadhaa anafaa kushughulikia on that day. So he's only supposed to come in when you are ready. Juu akona CS ziko scheduled na akona nini, unaona, na kona wewe sasa kuna wase wa anybody who is doing normal delivery, he comes in at the end.
Yeah.
So the whole journey hapo, if he just comes to check, alafu the whole journey is the nurses.
Yeah, because like on that particular day, he was scheduled for so many CS. Zilikuwa like I think saba. Alikuwa anafanya CS saba, imagine, on that day yenye nilikuwa na deliver. So my sister was also there by the way. My sister was there very early in the morning. Very, very early in the morning. I think by the time walikuwa na break maji yangu ndo sister yangu alikuwa anaingia. Around 6.
Aliingia nikasikia poa, nikamwachia.
Nakwambia huyo alini hand over ni kama gunia. Ati ndo sister yako. Nimechukue.
Si kwani amekuja kudu? Si take over bana, ni tafuta pale nilale.
Sasa Price ndo ameacha sasa kunini kunisugua mgongo. Sasa sister yangu ndo ameanza Jenny.
Umejua pia yako anajua nini exactly anafaa kufanya, kama bana wewe sugua tu mgongo venye unajisikia. Atakwambia, she will instruct you.
Alafu wacheni niwaambie, mi sikuwa nataka kusikia mtu akiongea. Hata Price alikuwa akiongea namwambia shh, shh, shh. Nasikia ni kaa ananinyonya nguvu. I didn't want him to talk. I didn't want my sister to talk. Sister yangu ananiambia ati, jikaze tu. I'm like, ah, ah, shh. So my sister now kept on encouraging me, we need to start walking sasa. We need to start walking. You know, this whole time nime lie down. Price ananiambia amka tutembee, nakuwa mkali. So now my sister came, akaanza kuni encourage, ananiambia imagine ukitembea ndio itakusaidia, mtoi ataendelea kushuka, ndio sasa uende sasa afike haraka. Sorry guys for the distraction, we have the baby here.
It's okay. Niko na mtoto pale kwa nini? Niko.
So my sister akanipeleka huko nje kwa garden. Komarock kuna kuanga na garden nyingine hapo huko nyuma ya maternity. Tukaanza sasa malap, but guess what, napiga 3 steps nasikia hapana, naenda kuanguka chini nikufe. Wase, me I was just in my heart, niko tu intercession, niko tu pale napiga sala.
Ninaomba, ninaomba, ninaomba. I'm just like, Jesus, give me the strength, give me the energy, give me the grace. Yani, let me see your hand today. Let me see your face today. Yani, send all the angels. Ambia watu wengine wakiita angels hapana, waambie we are busy today. Today, Diana, it is Diana's day. All the angels, Holy Spirit, Jesus, everyone, everyone in heaven, come to Komarock. Come to Komarock. Today is Diana's day. So, ikafika hiyo ni 10 a.m. nimechekiwa niko 8 centimeters. Kufika 11 a.m. nikaenda tena for another. Unaona jezi nikienda kuchekiwa, remember if I'm saying nachekiwa ni
Dilation, eh? Check dilation.
hii kitu. Abel Mutua anasemaga aje? Hii kitu.
Okay, hajaifanya hiyo lakini yake inakuanga.
Hii kitu. So tumeenda delivery room kuchekiwa niko 9 centimeters. Nurse akaniambia bado tukupatie tu time kidogo. Nikamwambia nurse, hapana, iteni tu doc, iteni tu doc. Unajua doc tunafaa kumwita kama uko niko ready, nasikia kupush. Sikuwa nasikia kupush, but then sikuwa nasikia kupush. Nikamwambia hapana, mimi nasikia kupush, mwambia doc akuje. Akasema sawa. Wameanza hapo sama phone calls, wanampigia nini nini. Mi hadi nimeanza kukasirikia press. I'm like, ambia doc akuje, mpigie soko na namba yake. Ako like, babe, si mimi nafaa kumcall, hii hospitali iko na protocol, ni nurse ndiye anafaa kumcall. But sayo mi niko like,
Juu mimi unajua once you are there, sasa sio mimi na call doc direct kaza kumwambia, oh, unajua hivi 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 na hivi. They have medical terms, they have nini, what they usually do. So siwezi ruka because hata nikimpigia ata call nurse who is on the ground anaelewa, they are more experienced, they know what exactly is she's supposed to say to the doctor, so the doctor knows the time and what should happen at that time. So kaambiwa it's protocol, the call has to be coming from the nurse, not me. Yeah. So ndio nurse akamake phone call, akaulizana maswali huko hivyo kidogo, aka explain, then tukarudi tena kuendelea. That's when nani akashow up, Diana Marua.
Me, I didn't even see her coming. I didn't even, hata she was talking to me, mi hata sikuwa nasikia vitu zenye anasema. You know, when I heard her voice, she was rubbing my back. So mi nasikia tu, there's an extra person mwenye ameingia kwa hii room. Najua hii sauti, but you know what? Tutadeal nayo mbele. Wacha endelee kusugua mgongo. That is of importance.
Umejua she knew we were around because hao walikuwa huko juu na Hev, but alikuwa na attend to mtoi wake, so wakikuja hivi down kwa nurse station anapata mimi nimepita hivyo zing, tena nimerudi zing, hey, what's happening? Nimeenda hivi kuchukua diaper, sijui manguo nini, juu nurse ameniambia this is no, it's time where you bring everything that needs.
Nurse alikuwa ameprepare.
Nimetoka hivi anapata ninahangaika kwa corridor, nini, niende hivi, niende hivi, nirudi hivi, nirudi hivi.
Ulikuwa confused?
Sijui juu siko sure ni nini exactly nafaa nifanye. Akaniambia okay, nikirudi hivi nurse ananiambia chill and their diaper. Okay, sawa. Natoka hivi naenda nakuja na the whole batch. Ananiambia ilikuwa utoe tu moja unipatie, lakini ni sawa. Alafu kidogo ananitani wapi nguo zake za yanavaa za kwanza.
Receiving set.
Ah, kidogo. Hii kitu iko across the nini? Hapa ndio hii kitu. Hii kitu. The other side. Tena nafika huko hivyo napatana na Jobrizi. Jobrizi ananiuliza tumeanza. So nikirudi hivi na nakutana na Diana B.
Oh yeah, Jobrizi hakuwa anaingia na mimi kwa delivery room.
Yeah, that time, eh.
Alikuwa, yeah, at that time alikuwa anakaa nje. Nikienda kucheck your dilation, he was staying outside.
I was eating.
He was eating my food in the room.
Everything that was there, he was dealing with it accordingly. Nikirudi hivi nitakutana na Diana Marua, alafu akaniambia what's happening, nikamwambia yako hii side hata hey, tunasugua mgongo.
Yeah, because Diana had also told me there's a time tulikuwa na yeye like I think 2 weeks before. Akaniambia, siku yenye baby anakam, muniambie. But you know now this is normal, so it's not scheduled.
Yeah. By the way, tulikuwa tumemwambia kama tunafanya normal ama CS. So hata kuja napata, yeah, you guys are going for normal.
Yeah.
Akapatia Hev simu. Akakaa hapo nini, kijientertain. Akaingia kwa hiyo labor room. Akaanza kusugua mgongo. Akaanza hey, wala la la la.
Yeah, mi naona tu okay.
This lady looks pretty. I like your hair, but tutajuana.
Unakaa familia.
You look familiar. It's okay. When nisugue tu mgongo tutajuana mbele.
We, umekataa kukaa kwa nini?
Kwa ball.
Kwa ball hiyo hutaki kutembea, unataka kulala kwa floor mpaka nashangaa, kwani mtu yangu atakuwa down to earth aje?
Nililetewa ball ya ku By the way, mi nilikuwa tu nataka floor. By the way, nilipenda floor. You are pregnancy. Hata unakumbuka the night nilikuwa naamka ati sijisikii kulala kwa kitanda. Nataka tu kulala kwa floor.
Sema hii floor hii, yeah.
So natandika tu nini shuka chini na lie down. So even in the labor nilikuwa tu na feel tu niki lie down nitakuwa better. So nurse anatoka nje akaambia Diana Marua na sister yangu, huyu msichana asilale chini. Tembeeni, zungukeni. So hiyo time it is ni saa 5:30. Wamekuja sasa na drip. Wananiekelea hapa maji. Nakwambia sasa hiyo maji sasa ndo I think it made things 10,000 times worse. The pain became intense. Sasa hapo ndo sasa I couldn't even move a step. Nilikuwa na feel nikimove hivi step, yani nilikuwa naumia hapa chini. Hey. Alafu naambiwa sawa, tembea basi kutoka hapa hadi kwa mlango. Ujue distance hapa na kwa mlango ni so short, lakini naona ni mbali, siwezi. Hey. So now here's the moment. 9 centimeters. Doc akaniambia unasikiaje? Before that aniambia nasikiaje, vile nilimwambia doc, ukiniacha hapa another 1 hour nitakufa. Akaambia sister yangu. Sasa kwa delivery room tulikuwa, aki me I'm so grateful to God. I had the love and the support. Yani it was so, me hata sijui ningefanyaje. The people who do it alone, and by the way, if you do it alone, you're not alone, you're with Christ. You know, kuna wenye mababy daddy hawako around, kuna wenye family, yani uko tu solo kwa hospitali. But imagine you pushed through, you see. Yes.
Yeah, alafu pia kuna, okay, it's not all men who are wako ready kuingia kwa hiyo delivery room. There's nothing wrong with that. But anytime you're in the delivery room, whether the guy is outside there and he's giving you support, ama tu hata kama hayuko, just know inside that room, bana, uko na Yesu.
Uko na Yesu.
Uko na Yesu. Whether the man is inside or outside or not present.
Or not even present in the hospital.
Yeah, it's new life coming. God is responsible for that new life. Jesus will always be there with you.
Yeah. Oh. So, hey. So me, Aki, I was saying I was so grateful. I'm so grateful to God. I felt so blessed because nilikuwa na my husband, my fiance. I was with my fiance. I was with my sister. I was with Diana Marua. I was with nurses. Manurses walikuwa, Mi nilikuwa naona tu jeshi ya manurses.
Yeah.
What?
Those are good people.
Majeshi. Huku nurse, huku nurse, nurses all over. Na Dr. Nyamu hapo. Doc akasema utakufa. Aya, sawa basi usikufe. Nipitishe apron. Sistangu akapitisha apron. Naona sasa gloves ndo hizo. I'm like, okay, this is it. I'm going to push. God, just do it. Just push it. I was like, just mtu anisaidie tu. So in my head I'm like, baby, just help me. Let's help. Let's cooperate. Let's do this thing. So I'm like, na Praise ako, babe, usikaze miguu, jiachilie, relax and just you. So him, he's just, and my sister is also there, amenishika mkono akaniambia, you're strong, you're strong, you're strong, you can do this, you can do this, you can do this.
Tulikuwa hapo kwenye strong strong.
Mi ni sister yangu tu, you're strong. Alafu Diana pia ko, today we see baby. Okay, today we are seeing baby. We are seeing baby. Just think about that. We are seeing baby. I can't wait to see your baby. Your baby is going to be so cute. But then those words zilikuwa zinani encourage sana. Hiyo, we are going to see your baby. You're strong. You can do this, you know. Sasa now hapo ndo sasa, hey, doc vile alivaa apron, akaingiza, akaniambia, so I'm just going to check something. There's a ring. Aki alinibeba ufala shit. Ati there's a ring that I'm supposed to remove before the baby comes out. Nurse pia ko, I want to just relax, relax. Your ring lazima itolewe. Asipotoa your ring. Hey. So me I'm like, okay, sawa. Toa basi your ring.
Guys, mnajua ring ni nini? Wamenidanganya ati ni ring. In fact, waliniambia later after nimeshapewa hadi mtoi hadi tumerudi kwa ward. Ndo naambiwa hiyo ring yenye nilikuwa na ring nadanganya inaenda kutolewa. Dr. Nyamu aliingiza mkono 'cause I felt his hand inside. Okay, not ati yote. But aliingiza mkono. Kumbe alikuwa anatoa umbilical cord. Remember I told you guys the umbilical cord was around the neck. Alikuwa anatoa. Babe, uliona?
Mi niliona, I was seeing everything because at that time singekwambia what's happening juu ingekuscare wewe na kujua. Hata nilikuwa nakwambia usiangalie hii side because when venye maji ilibreakiwa, venye ilikuwa inakaa, oh, you are nini, haunge stand, unge panic wewe na kujua. So hata at that time venye ilikuwa inatolewa, actually I think what happened is when he put his nini hand there, alikuwa ameona kichwa, ndio maana alikuwa anaweza kuisukuma hivyo. Juu I was told when hiyo nini inatoka, they observe for green matter, especially when the cord is around the, alafu wana observe heartbeat ya mtoi to check if it's higher or if it's higher or very low, it means the child is in distress.
Yeah, they checked the heartbeat pia.
And they also check the fluid yenye inatoka. If there's any greenish bluish stuff, it means the baby is in distress, which means amepupu ndani ya nini, which will make us go straight into emergency CS.
CS.
Yeah, but there was no green matter, there was not. So ali aka nini, akaisukuma. So ndio sasa wewe ukaingia.
Kwanza baba alikuwa anatumia matools. Mama kasi, unajua after nilisimama kutoka kwa hiyo bed after kuzaa, niliona hizo matools zilikuwa hapo na madamu. I was like, they used all these things on me.
Zingine zilikuwa tu hapo, kutumia zote.
Hapana, zilikuwa na damu. Zilikuwa na damu, imagine hadi makasi. Makasi alikuwa anafanyia nini?
Si kwani wanashikaje ni ile hizi uzi ya nini?
Shit.
Anyway, sawa. Then sasa tukaanza hiyo story ya kupush.
Ah, sasa vile after ametoa hiyo kitu nilisikia uchungu. By the way, it was painful. Vile alitoa umbilical cord. Aki, by the way, Dr. Nyamu he's the best gynecologist. He was so calm, he was so, yani alihandle hiyo kitu kistero. Hey, imagine alitoa cord ya mtoi ikiwa hapo. So akaniambia ati, unasikia aje? Nikamwambia nasikia kupupu. Unasikia kupupu? Eh, pupu basi, nataka upupu, sawa? Nikamwambia ni pupu hapa. Eh, pupu. Pupu tuanze. That's what he said.
By the alisema we pupu kabisa, ukimaliza ndio tuanze sasa, usijali.
Eh, pupu kabisa umalize ndio tuanze. Haya. Sasa si mimi najua hadi in my head I'm like, I'm going to pupu on this bed, and if these people who are in this room are going to judge me, that's on them. I don't give a about it. I'm going to pupu. Alafu ilikuwa inatoka kama constipation. So mimi nikafanya tu nikijua na pupu. Guys, guess what? One push. One.
Juu nakumbuka akikwambia ukipupu pupu, just push it once continuously, don't break break.
Continuously. Don't stop. Eh, aliniambia,
So ndio ukaanza hiyo part.
akaniambia ukipupu, pupu continuously and don't stop. Nikafanya okay, nikashika huku kitanda huku kitanda huku, nikafanya tu, nikasikia tu pressure akisema, "Kai, the baby is here, the baby is here."
Moja hata ikuwa mimi kwanza, ni sister yako ndiye alianza. Mimi nilichungulia hivi, venye nilichungulia hivi, I was on this side.
Yeah.
Nikachungulia hivi huku chini, nikaona kichwa, nilikutana na kichwa. Nikaangalia daktari, nikarudi hivi. So bado na process kwa akili yangu, kichwa, okay. So by the time na kuongelesha hivi na kuencourage hivi nyuma, nasikia nani, nasikia doc ameitisha suction. Hiyo nini ya suction. Nasikia sema na suction, suction, suction. Nasikia kimeanza kuwaka. Kidogo kidogo nasikia sister yako anasema, "The baby is here, the baby is here, the baby is here." Nikaangalia hivi. Ninapata sana ivuruta kabisa. Anamvuruta.
Guys, imagine it was hata hatuku last hata 3 minutes.
Eh ba.
Haikufika hata, I think it was 2 minutes and some.
I was like, Do your process after me kuchungulia hivi kurudi hivi chini kuambia baby, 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 baby. Sikuwa nataka kuambia ati the baby is coming. Juu ndio juu siku nataka ingie kwa akili yako.
Yeah.
So whatever you are doing was just okay. I wanted it to maintain hivyo. So sister,
Hata miguu, imagine ndo mjue Mungu aki Mungu halali. Hata miguu hiyo nikisema tena pupu, I did not even move my legs. Zilibaki hivi apart the whole time.
The whole time, by the way. Na mimi mmoja venye nilikuwa rada nazo. Nilikuwa rada na hii ya hii side. Sister yako alikuwa rada na ile side in case.
Mlikuwa mnataka kujishikilia hivi.
In case ka resistance hivi. Tunashikilia. So hey.
Imagine, so nikasikia sister yangu, "The baby is here." By the time namaliza kuinternalize hiyo statement ya "the baby is here," nasikia doc ananiambia, "Shikilia mtoto wako, shikilia mtoto wako." Wamemrusha kwa tumbo yangu sha.
Alimchukua kwanza venye alimtoa hivi. Nikaona unajua kuna hiyo ni skin yake sasa inakaa white kwanza. So niona mpitisha, akapitisha kwa mpua nini hiyo suction nini nini nini. Alafu akamtana akamrub mgongo.
Akamrub hivi mgongo.
Akamrub mgongo na nikaanza kusikia.
Nikasikia tu ngee.
Ah, unajua I was emotional.
Aki, I was so beautiful.
Hiyo time I was emotional, nilikuwa nasikia ni kama machozi itatoka at any moment. Na sasa hiyo I don't know what was happening with me the whole time. Hata ukiwatch hiyo video ukisikia vizuri, the whole time was just thank you, thank you, thank you Jesus. Nianza kukwambia, nikakwambia, hey, the baby is here, the baby is here. Nikwambia, thank you babe. Na nikaanza kusema thank you Jesus, thank you Jesus the whole time.
Na uliniambia, "Thank you babe, thank you babe, thank you babe."
I was
Alafu, "Thank you Jesus, thank you Jesus, thank you Jesus."
Juu hapo I'm like what? Ndio huyu.
Alafu Diana Marua anasema, "What? The baby is here."
Unajua according to yeah, that was her first normal delivery. Alikuwa pia I think ilikuwa inamshtua kidogo. Hapo hivyo watu walikuwa, sister yako pia mchungi ako traumatized hiyo, mtu ako traumatized na hiyo experience.
Sister
Kutoka hapo hivyo
nakwambia guys, umse aliniwacha kwa hiyo kitanda.
that's what the dad's supposed to do.
Teke teke amefuata mtoto kwenye ameenda. Unajua doc aliniambia nini? "Umewachwa. Unaona umebaki na dada yako peke yake." My sister alibaki kama amenishikilia mkono na ananiambia, "Wow, you did it. Imagine Diana, you did it." Diana Marua pia ameniacha, amefuata Price kwenda huko. The baby, the baby.
Marua alitoka na mimi.
Eh, alikufuata.
Ai, juu mimi nakumbuka nikiwa solo.
Hata yeye ndo alivalisha mtoto.
Nilikuwa solo ama?
Sasa hata Joe aliniwacha, nyinyi wote mliniwacha.
Yes, tulibaki na sister yako.
Nikabaki na sister yangu.
Si you were safe.
Alafu Nyamu ananiambia, "Unaona umewachwa, eh? Hata mzee leo hakujui, eh? Unaona uko na sister yako leo ndo utajua damu ni nzito kuliko maji. Yeye ameenda na damu yake, wewe umebaki na damu yako."
So where the bed is and where they're preparing the baby, umekaenda hizo mahita na nini all that. It's like 8 meters apart. 8 meters apart. So hiyo time tukatoka hapo hivyo kwa hiyo hapo place imekuwa curtain, tukaenda hiyo side ingine. Hapo hivyo unasikia hiyo kitu inalianga tudududu tudududu hiyo kitu.
Aki mimi sitaki kusikia hiyo sauti tena.
Dudududu.
It's so traumatizing.
So nikafika hapo hivyo kama wameanza ndio wanaanza kumchange, wanaanza kumpanguza, bado wanampanguza panguza hiyo suction, bado wanapitisha anywhere nini yote ku make sure. Guess what the baby did? Joe alikuwa ameshafika hapo na kamera. Mtoi mimi nafika tu hivi. Chui! Akaanza kunikojolea. I'm like, hey, baby, you're identifying your father.
Just want to say a special thank you to our moms for being with us throughout. My mom and Mama Price. I want to thank Shanice, Bibi DK. She was there for me. Thank you so much, Diana Marua, for coming. It meant a lot. Your words of encouragement, your hugs and everything. Thank you so, so much. Thank you so, so much to Jobrizi for being there. Such the dopest videographer ever, our director. He was there the whole night. He slept kwanza kwa kiti. Thank you so much for being with me. Thank you so much, my sister, Jenny Chacha, for being there. Yani, I owe you a lot. Yani, God gave me the best sister ever. You've held my hand even at postpartum. You've been there with me, taking care of baby and all. And I just want to thank you, babe. Thank you so, so much. Yani, words cannot even, words are not enough to just thank you. Thank you for being a supportive partner, for being with me throughout the 9 months of pregnancy, for being with me on the labor and delivery, for being a present and intentional father to our baby from day one to today. But they end up amekuwa akimwosha. Mimi nimeanza kuosha mtoi wetu like last week.
2 weeks, yeah. Nimeanza, yeye ndo alianza kumuosha, because mi nilikuwa naogopa, sikuwa nimezoea kushika watu wadogo, but amenifunza a lot, a lot, a lot, even how to kubeba kichwa nini.
Watu wanadhani niko na watoto pahali.
But wewe umelea watoi wa kwenu.
Yeah, it's a good thing about being like a second born.
Yeah. So thank you so much, babe. God bless you. And don't change even when other babies are going to come in future. May God give you, and may God also open doors for you to provide for us and strength to protect us.
Amen, amen. Thank you for the work you did. Push gift zinakuja. Push gift zinakuja.
Thank you.
Nimeshawekelea hapo. Push gift zinakuja.
And above all, we want to thank the Almighty God for being with us, for making it possible, for making us new parents, and for just seeing us through the journey. Thank you so much, my online family, for working with me in the pregnancy journey. All the videos, thank you for enjoying my content, and more content coming. I'm going to share my motherhood experience definitely very, very soon. Of course, ikipata time, because baby, hata sahi tuna shoot to baby amelala. So thank you so much for watching this video to the end. I hope you have enjoyed. For those who are in the pregnancy journey, congratulations to all of you, my sisters. Feel encouraged when you watch the video. It is not meant to put in fear in you, but it is meant to encourage you, okay? So make sure you leave a thumbs up on this video and make sure you keep it here for the next one. Tunawapenda sana and God bless you. Mwah!